Ndivyo hali ya huzuni ilivyotanda katika vijiji viwili mashariki mwa Uganda baada ya maporomoko ya ardhi kufunika vijiji hivyo. Kwa mujibu wa shirika la Msalaba Mwekundu nchini Uganda, watu 18 wamethibitishwa kufariki kufikia sasa, japo shirika hilo halijabaini idadi kamili ya watu waliofunikwa na udongo. Takriban watu 450 hawajulikani waliko. Shughuli za uokozi zinaendelea huku wenyeji katika vijiji hivyo vya Namanga na Bunakalasa wilayani Bududa wakiwatafuta wapendwa wao ambao wanahofiwa kufunikwa na maporomoko hayo. Zaidi ya nyumba 15 zimefunikwa na udongo kufuatia mvua kubwa iliyonyesha katika eneo hilo. Shirika hilo limesema maafisa wake wanaendelea kuwatibu waliojeruhiwa katika mkasa huo kutoka eneo hilo la Bududa linalotajwa kuwa na rutuba. Ni eneo linalokuza kahawa na lililopo karibu na mbuga ya wanyama ya Mlima Elgon. Waziri anayehusika na masuala ya majanga nchini humo, Daktari Steven Malinga, amenukuliwa katika taarifa akisema kuwa hakuna madhara makubwa yaliyoripotiwa. Mwaka 2010 maporomoko mengine ya ardhi yalitokea katika wilaya hiyo ya Bududa na kuwaua zaidi ya watu 300. Eneo hilo linazungukwa na miinuko pamoja na mabonde kando kando mwa Mlima Elgon na hupokea mvua kubwa katika msimu wa masika. Serikali ya Uganda imewashauri wakazi katika maeneo hayo kuhamia maeneo salama, lakini wengi wamekataa kufanya hivyo wakihofia kupoteza mashamba yao yenye rutuba. Agnes Penda, KTN Leo.